Naomba nitoe salamu za rambirambi kwa familia, kwa Mheshimiwa Rais, kwa Mheshimiwa Spika kwa kuondokewa na kiongozi wetu muhimu aliyepewa dhamana katika serikali hii kuhudumu kwa nafasi ya naibu waziri, lakini pia kwa kuondokewa na mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini na kwa familia kuondokewa na baba, kaka, ndugu na jamaa yetu muhimu ambaye alikuwa na mchango mkubwa katika ujenzi wa familia yetu. Mimi Mheshimiwa Ole Nasha alikuwa rafiki yangu binafsi. Bahati nzuri nilipata na mimi fursa ya kuhudumu mkoa wa Arusha. Yeye pamoja na viongozi wengine walikuwa walimu wangu kunifundisha mila za Kimasai. Ole Nasha siku zote nilikuwa nikiona simu yake, kwanza la kwanza ataniuliza, vipi, uko tayari twende Olpulu? Na kwa hiyo nimempoteza rafiki yangu aliyekuwa akinipeleka Olpulu. Nimempoteza rafiki yangu ambaye muda wote alitamani hata nibadilishe jina na mimi nianze na jina la Ole, lakini pia alizoea kuniita Ole Saluni. Nimepoteza rafiki, lakini Chama cha Mapinduzi kimepoteza kiongozi imara, kimepoteza mwanachama aliyekuwa tayari kukipigania wakati wote. Na tunaamini ndugu zetu, wanachama wenzetu wa wilaya ya Ngorongoro wamepoteza kiongozi mahiri, kiongozi muhimu aliyekuwa daraja lao kuwasemea changamoto zao bungeni. Kwa hakika hatutakuwa na uwezo wa kuyaelezea yote dhidi ya Mheshimiwa Ole Nasha, lakini kubwa, tumempoteza mtu muhimu, na lililo kubwa kabisa ni kumwombea kwa Mwenyezi Mungu apate hifadhi salama, kwa sababu yeye ndiye aliyetupa fursa ya kuwa naye na yeye ndiye aliyehitimisha safari yake kwa muda aliyopanga. Amen. Asante.